Yeye nitaongea naye uso kwa uso. Kwa nini? Kuna aina ya mahusiano ambayo Musa alikuwa ameyatengeneza na Mungu. Aina hiyo ya mahusiano ilikuwa inamsaidia Musa kiasi kwamba alisemwa kitu cha kweli kabisa, alikuwa amemchukua mwanamke Mkushi na sheria ilikuwa hairuhusu, lakini kwa jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anampenda mtumishi wake akamwambia, nyie hamna mamlaka kusema lolote kinyume na Musa, hamruhusiwi. Kwa hiyo inabidi tufike hiyo level, ufike level ambayo Mungu anaanza, kipindi watu wanawaza kukusema vibaya, kipindi watu wanawaza kukufanyia vibaya, Mungu mwenyewe ndo aende. Mungu mwenyewe aseme, huyu mnayemsema mmekosea njia. Ni kweli mnaweza mkawasema watu wengine nikanyamaza kimya, ila huku ulikoingia, hii namba ni nyingine, hii ni namba tofauti kabisa. Hicho ndo ambacho tunakitaka kitokee kwetu. Ndio maana tunakuwa na hizi ratiba. Tupo kwenye mchana wetu mzuri wa kuhamishwa. Lengo letu ni kusimama kwenye nafasi ya wana. Wana, ukishakuwa mwana, kuna namna ambavyo kuna treatment ambazo unazipata kama mwana. Kuna namna ambavyo Mungu anaanza kufanya vitu pamoja na wewe. Kuna namna ambavyo Mungu anaanza kukufunulia siri zake. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kwamba mimi na nyumba yangu, maisha yangu yote ambayo yamebaki hapa duniani, mimi nitamtumikia Mungu. Na ukishaamua uamuzi wa namna hiyo, hapo kuna namna utaanza kuona zile ambazo Petro alikuwa anamwambia Yesu, tumeacha vitu vyote tumekufuata wewe, tunapata nini? Yaani kitu gani ambacho cha maana sana Yesu unacho kiasi kwamba ulituambia tuache kuvua samaki tuje tuvue watu? Kitu gani Yesu unacho? Yesu akamwambia, sikiliza Petro, mimi sio Mungu wa hasara. Hii kazi ambayo nilikuja kuifanya ina malipo. Ndio maana hata mimi sikuja tu hivi hivi, lakini hata mimi nilikirimiwa jina lipitalo kila jina, kwa jinsi ambavyo nilikuwa namcha Mungu, kwa jinsi ambavyo nilikuwa ninampenda Mungu. Mungu amenisaidia. Kwa hiyo na wewe Petro hauishi tu kunitumikia, lakini uwe na uhakika kwamba unaponitumikia mimi mara mia duniani zinakuhusu, lakini kuna uzima wa milele ambao upo kwa ajili yako pia. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana wewe ambaye umeendelea kuchukua uamuzi huu wa busara kabisa kushiriki vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavifanya asubuhi, tunafanya mchana, tunafanya usiku. Unajitengenezea nafasi yako wewe mbele za Mungu, unajitengenezea kibanda chako, unajitengenezea uwanja wako wa kusaidiwa na Mungu wakati ambao maji makuu yanafurika, watu wengine wanaogopa, wewe una akiba yako ya kutosha kwenye benki yako ya mbinguni. Unajikuta una kibubu kimejaa kiasi kwamba wakati wengine wanasema taa zao hazina mafuta, wewe taa yako mafuta yapo ya kutosha kiasi kwamba hata bibi harusi anapokawia, bwana harusi anapokawia kwenye harusi, wewe hauna shida. Kwa hiyo ni kuzidi tu kukutia moyo kwamba hichi tunachokifanya sio kitu kidogo. Mungu ana uhaba wa watu kiasi kwamba anasema anatafuta waabudu halisi. Alimwambia yule mwanamama aliyekutana naye pale kisimani, akamwambia hivi, mwanangu, watu wengine wanaweza wakasema labda ukienda kanisa fulani ndo utamkuta Mungu, wanaweza wakakwambia ukienda kwa mtumishi fulani labda ndo kuna Mungu. Lakini Yesu akamwambia, sikiliza mwanangu, nikupe siri, nikuibie siri iliyopo kwa siku za mwisho. Akamwambia hivi, saa inakuja, nayo hiyo saa imeshafika kipindi hicho. Sasa Yesu anasema sasa hivi ndo tayari ilishafikaga. Anamwambia hiyo ni kwenye Yohana sura ya 4, ukisoma utazikuta hizo habari. Akamwambia kuna kipindi kitafika hamtamwabudu Mungu kwenye mlima huu, sio lazima muende kwenye kanisa fulani. Lakini anasema watu ambao Mungu anawaangalia ni watu ambao wanamwabudu yeye katika roho na kweli. Mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli atakuwa tayari kushiriki ibada mahali popote ambapo anajua kabisa hapa ni mahali ambapo nikikaa nitatengenezwa, nitachongwa, nitakuwa mtu bora. Atahamishwa. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hichi ndicho ambacho tunakifanya hapa, nia zetu zigeuzwe zimfananie Kristo, alafu tutembee kwenye zile baraka ambazo Mungu alishaziweka mbele yetu kwa ajili ya utukufu wa kwake. Huo ulikuwa tu ni utangulizi. Basi naomba nimshukuru Mungu, alafu tupate nafasi ya kujifunza kwa ufupi sana, alafu tupate muda mwingi wa kuomba, maana kitu kilichotuleta hapa sisi ni kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, sante kwa ajili ya uaminifu wako, sante kwa ajili ya nafasi kubwa na ya kipekee ambayo umenipa tena mchana huu wa leo kuzungumza na watumishi wako hawa wa thamani. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu mwenyewe akatufundishe, akatuelekeze, akatuongoze, ukatupe neno ambalo litatuvusha kutoka hapa tulipo na kutupeleka hatua nyingine tena kwa utukufu wa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Kila mmoja aseme amen. Kila mmoja aseme amen, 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 amen. Raso praka palino shabina hante raboza linta rabakoza raso kizo ramanta rabakoza limanta rabakoria rena sherinto paleno koza blana hante male koja banto ribla hiza ramanto kizo karabasheterinta rabakoza. Asante Bwana kwa ajili ya mchana wetu mzuri. Asante kwa sababu neema yako ipo hapa. Asante kwa sababu mkono wako upo hapa, na kwa kweli kuna namna ambavyo tunaenda kupiga hatua nyingine kubwa zaidi. Nataka tujifunze neno kutokea kwenye kitabu cha Mithali ambao nimeanza nayo, ni Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Neno la Mungu linatuambiaje? Neno la Mungu linatuambia mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako. Mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako. Mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako. Mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako. Mauti na uzima, mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako. Raso palika zona man tarabakizo rano mantaria, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako, na kwa kuwa mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako, matumizi ambayo utaamua kuupa ulimi wako, kile ambacho utaamua kuuambia ulimi wako wewe unakizungumza, hicho ndo kitaamua wewe utakuwa nani baada ya wiki moja, baada ya mwezi mmoja ujao, baada ya miaka mingi mbele inayokuja. Ni kitu gani kitatokea kwenye maisha yako inategemea sana nini ambacho unakizungumza, nini ambacho unakiongea, nini unakiongea kitaamua kwamba huyu mtu ambaye tunataka ahamishwe, huyu mtu ambaye tunataka Mungu ambaye amemuumba kwa sura na mfano wake, ambaye alimbariki, afike hatua fulani kubwa. Maana Mungu alisemaje kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa mstari wa 28, anapoamua kumuumba mtu, anapombariki anasema hivi, akambariki akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa kuna namna ambavyo huyu mtu ambaye tunataka ahamishwe anayo baraka tayari. Huyu mtu ambaye tunataka ahamishwe anacho kila kitu kizuri ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Sasa huyu mtu ambaye ana kila kitu kizuri ambacho Mungu amewekeza ndani yake, ni jinsi gani ambavyo anaweza kufaidi na ile hazina kubwa ya Mungu ambayo imewekezwa ndani yake, ni namna ambavyo atautumia ulimi wake. Ulimi unaweza ukautumia kwa ajili ya kuleta mauti kwenye maisha yako, lakini pia ulimi unaweza ukautumia kwa ajili ya kuleta uzima kwenye vitu. Kwa hiyo machaguo ni ya kwako. Kama kipindi tunasomaga shuleni tulikuwa tunawekewa A na B. Wewe unachagua kwamba kati ya uzima na mauti mimi nataka nini kinitokee. Miaka yangu 10 ijayo, je, niendelee kupanda malalamiko, niendelee kusema mimi ni maskini, niendelee kusema mimi ni mnyonge kama ambavyo alikuwa anajitetea Gideoni, au kama ambavyo alikuwa anajitetea Yeremia. Yeremia anasema mimi ni mdogo. Kwa ulimi wake alikuwa anautumia kusema kwamba mimi ni mdogo, mimi dogo tu, yani Mungu wewe mwenyewe unaona. Daudi kuna namna ambavyo wengine sasa sio yeye, wengine Daudi kipindi anasema yeye shujaa, wengine wanamwambia kupitia ndimi zao wanamwambia wewe ni kijana tu tena mwekundu, wewe bwana huwezi kupigana na hili jitu, hili jitu linatisha. Kwa hiyo ndimi zao waliamua kuzitumia kama kutaka kumkatisha tamaa Daudi. Kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 17 unazikuta hizo habari. Lakini yeye Daudi akaamua kuutumia ulimi wake kutamka mambo mazuri ambayo Mungu alishafanya. Akaanza kutamka ushindi kabla ushindi haujatokea. Akaanza kusema kile ambacho anataka kitokee, sio kile anachokiona. Watu wengi ambao tuko nao kwenye dunia ya sasa, watu wengi ambao tunaishi nao wanaangalia sana kile ambacho anakiona sasa hivi, halafu kile ambacho anakiona sasa hivi ndio kinaamua kwamba yeye ni nani. Kiuhalisia kile ambacho unakiona sio halisi. Kwa sababu gani? Wewe ambaye Mungu alikuleta duniani ni mkubwa kuliko hali yoyote ile ambayo uko nayo sasa hivi, lakini kitakachosababisha sasa uweze kuwa kwenye kule ambako Mungu anataka ufike ni namna ambavyo utautumia ulimi wako, ni namna ambavyo utaamua kuongea. Ukianza kuongea ukiwa unalaumu tu, hii serikali jamani, utaishia hivyo. Lakini ukianza kuongea kwamba siku moja Nitafanya hivi, nitatenda mambo makuu, nitafanya vitu vya tofauti, nitakuwa sababu ya hichi na kile. Vile ambavyo unatamka, vile ambavyo unazungumzisha mambo, na yenyewe mambo yanarespondi kulingana na wewe unachokisema, nini ambacho unakitamka. Ndio maana Biblia inasema kila mtu anakula matunda ya ulimi wa kwake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakula zaidi ya matunda ya kile ambacho anakisema kila siku, kile ambacho anakizungumza kila siku. Ndio maana kipindi Mungu mwenyewe anaumba, alipokuja anagundua kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini Mungu alipoziumba mbingu na nchi akagundua kuna giza, akagundua kuna ukiwa, akagundua kuna utupu. Mungu baada ya kugundua kuna ukiwa, baada ya kugundua kuna utupu, hatuambii Mungu akawaambia sasa jamani, uumbaji umeshaingiliwa, sasa tufanye kikao tuvunje huu uumbaji, tushafeli project yetu. Mungu japokuwa project yake iliingiliwa ya uumbaji, hauoni akitamka maneno yote ya kukata tamaa, lakini Mungu anatamka suluhu ya kile ambacho kilikuwa kipo kimetokea. Kipindi giza limetawala, yeye akasema na iwe nuru. Kipindi maji yakawa yapo, dunia yote imejawa maji, akasema sasa maji yajitenge, pakavu paonekane. Akazungumza kile kitu ambacho anakitaka. Ndivyo ambavyo ipo na wewe, unaweza ukazungumzisha hali ambayo ipo kwenye maisha yako. Kuna wakati unaweza ukawa unajiona mgonjwa mgonjwa, kuna wakati unajiona mnyonge, kuna wakati unajiona mbona kama manguvu ya giza yananionea sana. Sasa ukiendelea kutamka kwamba mimi tu ni wa kuonewa, mimi tu ni wa kuendelea kuteswa na shetani, utaendelea kubaki kwenye hiyo hiyo hali. Lakini ukifika hatua ukasema mimi kuanzia sasa hivi mimi sio mgonjwa tena. Unataka nini? Watu wakawa wanaulizwaga na Yesu, anasema nataka kuwa mzima. Akishasema nataka kuwa mzima, kwa sababu ndio kitu ambacho amekitamka, anapokea kile ambacho amekisema. Kwa hiyo mauti na uzima vipo kwenye uwezo wa ulimi wa mtu. Ndio maana Yesu alikuwa anapita mahali, kipindi anapita mahali akakuta kuna mtini. Mtini ule ulikuwa, akaangalia hakuona tini ndani yake, akasema wewe usinitanie, yaani mimi Yesu nina njaa, lakini umeshindwa kunizalia matunda. Akaukemea ule mtini ukanyauka kuanzia siku ile ile. Kwa nini? Kwa sababu mauti na uzima vipo kwenye uwezo wa ulimi wa mtu. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo anautaja ulimi kama njiti ya kiberiti, kwamba ni moto. Ulimi ni moto, ulimi ni moto. Ulimi unaweza ukaongea neno ambalo mara moja tu umelizungumza likaathiri jamii yako, likaathiri kizazi chako, likaathiri kesho yako. Lakini huo huo ulimi unaweza ukazungumza ukawa sababu ya kuharibu kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo huo ulimi ambao unao una uwezo wa kukupeleka kesho kabla haujaifikia kesho. Yaani kipindi Yesu bado kabisa yupo, ndo yupo na miaka yake 12 alishaanza, yupo zake hekaluni, anahudhuria, anajifunza, anauliza maswali, anajadiliana na walimu, kiasi kwamba akifuatwa na mama yake eti wameenda kwenye msafara wa muone, anamwambia mama, haukujua imenipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Haukujua? Kwa hiyo kile ambacho anakitamka ndicho ambacho kilikuwa maisha yake, anachokisema ndo anachokiona ndani yake. Hakusema zaidi ya kile ambacho anajiona, hakuzungumza hali ya mazingira ya nje, hakuanza kuongelea vitu ambavyo havihusiki na yeye, alianza kuongelea vile anavyojisikia ndani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mtu anavyojiona nafsini ndivyo alivyo. Kwa kumbe nikiongea ninavyojisikia ndani, hata kama watu wasipokuelewa, ukiongea hicho ni bora zaidi kuliko kuongea unayoyaona nje ambao watu wengine wakiyasikia yanaweza yakawakatisha tamaa hata watu wengine, au hata ukiwa unayaongea wewe mwenyewe yanaweza yakakufanya usipige hatua za uhakika kuiendea kesho yako. Kwa hiyo kwa sababu tuna uwezo wa Mungu ndani yetu, Mungu ambaye anaweza kuumba chochote kutoka kwenye kusipokuwa na chochote, tuna uwezo wa kuumba jambo lolote pia kupitia ndimi zetu. Chochote ambacho nataka kitokee kwenye maisha yangu, inawezekana kwa nje hakionekani, lakini na uwezo wa kukitamka, kwa sababu silaha zetu zina nguvu katika ulimwengu wa kiroho hata kuangusha ngome. Kwa kama kulikuwa na ngome za kifamilia, kuna maroho ya maeneo ambayo tumetoka ambayo yanaweza yakasababisha watu wasio wanapiga hatua kubwa fulani, lakini kwa jinsi ambavyo unaongea, kwa jinsi ambavyo Daudi alikuwa anaongea, Daudi alikuwa anatamka, yeye anasema Goliati ni nani? Huyu Mfilisti ni nani? Yaani yeye ndo kitu ambacho anakiona ndani yake kwamba huyu Mfilisti sio lolote, huyu Mfilisti sio kitu chochote. Yeye anatamka ule ushujaa ambao anauona ndani yake, pamoja na kwamba kwa nje wakimwangalia physical appearance, wakiangalia muonekano wa Daudi na maneno anayoyatoa ni kama haviendani, wanaona ni kama dogo amechanganyikiwa, au dogo kusikia zawadi za mfalme labda amepagawa.
Ujue inawezekana walipoona Daudi labda alipouliza atafanyiwa nini ambaye atamuua huyu mtu, na hisi wakadhani labda huyu dogo atakuwa amepagawa na zawadi za mfalme, ndio maana ni kama anataka akajitoe mwanga, lakini yeye ndani yake ule uwezo wa kumuua Goliati tayari alikuwa anauona. Kwa hiyo mauti na uzima vipo kwenye uweza wa ulimi wako. Kina Eliabu walikuwa wanaongea nini? Kaka zake na Daudi wenyewe walikuwa wanasema, aona tunaujua moyo wako, umekuja kuvitazama vita. Wenyewe hawawezi hata kuongea hata na Goliati, wanashindwa kuongea naye. Kwa nini? Kwa sababu walichagua maisha ya hofu, mashaka, walichagua kuridhika na kile ambacho wanakutana nacho kwa wakati ule. Lakini kwa sababu mauti na uzima vipo kwenye uweza wa ulimi wangu, haijalishi ni Goliati, haijalishi ni kitu gani ambacho kitasimama kama kikwazo, kitu ambacho kinasimama kama kikwazo, kwa sababu Mungu aliniumba kwa sura na mfano wake, na ule uwezo wake akanipa akaweka ndani yangu. Mimi sitazungumza kile ninachokiona, ila nitazungumza vile ninavyojiona ndani. Kwa nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ulivyo ndani na nje ni tofauti. Kwa kuna wakati kwa nje wakimwangalia, wanaona tu aka ni kijana. Ndio maana Yesu kwenye ukisoma kwenye kitabu cha Marko, alipoanza kuhubiri kwa mara ya kwanza wakamsikiliza, wakasema huyu mbona ni mwana wa seremala, lakini haya yote ambayo anayasema ameyatoa wapi? Hii hekima kubwa hii ameitoa wapi? Kwa nini? Kwa sababu kwa jinsi ambavyo wametoka, inawezekana angebidi aanze kuelezea changamoto ambazo maseremala wanakutana nazo. Kuna namna labda walitarajia Yesu ataanza kuzungumza, mahubiri yake yatakuwa mepesi mepesi, yamejaa tu vitu vya kawaida kawaida ambavyo watu wengi wanapenda kuvisikia, lakini wakashangaa, mbona haya mahubiri ya huyu ni mwana wa seremala kweli? Tunamkutaga saa zingine hata kwa mzee Yusufu pale tukifuata stuli anatusaidia kutubebea, lakini mbona huyu anayoyaongea na jinsi ambavyo tunamjua tofauti, afu anaongea kama mtu mwenye mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua kabisa mauti na uzima vipo kwenye uweza wa ulimi wake, na yeye akasema hivi, maneno ambayo mimi ninayatamka ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutamka vitu vinatokea. Kwa nini? Kwa sababu alichokuwa anakisema hata yeye anajua nini anakizungumza. Kwa hiyo hazungumzi nje ya neno la Mungu. Wewe ambacho kuna watu wengine vitu vinavyowafelisha, neno la Mungu likamwambia katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini yeye unasikia, unajua mtumishi ni kweli, lakini kuna hali zingine tuwe tunaangalia, yani saa zingine tusiokoke sana, tuongee tu kibinadamu. Mtu aishi kwa mkate, mtu anaishi kwa kila neno ambalo linatoka kwa Mungu. Kwa kama kuna zawadi utanipa wakati labda nimekuelezea changamoto yangu fulani, ushauri mzuri zaidi ni kunipa kifungu cha Biblia ambacho kitanisaidia kwamba kwa hii changamoto ambayo unaipitia, Biblia imesema 1, 2, 3, 4. Kabla hujanishauri maneno mengine mengi mazuri, tunaenda kwanza kwenye neno. Neno ndo limejaa hekima za kutuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana mtu ambaye ana Mungu, mtu ambaye ni mtu wa ibada, mtu ambaye kama hivi tupo tunafanya mchana wetu wa uhamisho, kwamba ni watu ambao tunatarajia kumuona Mungu akituhamisha kutoka hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Tunatarajia watu ambao watakuwa wanatamka. Ni kweli anaweza akaenda kwenye biashara, kuna wakati anaona hali kama sio sawa, lakini hatamki ile hali ambayo anaiona. Kipindi hana mtoto kabisa, hana kama jina lake, hana mtoto. Penina amemsema maneno yote yameisha, akamvalia kanga za kila aina, lakini bado hana hakuacha kujitamkia kwamba mimi natakiwa kuwa mtoto, nizae mtoto, tena huyu mtoto nitamtoa, atakuwa mtumishi wa Mungu. Kipindi hicho kabisa ni tasa. Ni tasa kabisa, hana uwezo wa kuzaa, lakini still bado alikuwa anaongea chanya. Hakuongea akiwa amekata tamaa, hakusema Mungu wangu mbona umeniacha, Mungu mbona umenitupa. Alikuwa anatamka kwamba mimi nitapata mtoto, na huyo mtoto nikimpata nitampa Mungu ili huyu mtoto amtumikie siku zote za maisha ya kwake. Kitu gani huwa unaomba? Kitu gani huwa unazungumza unapopitia nyakati ngumu? Kitu gani ambacho unakisema kuhusiana na kesho yako? Kitu gani ambacho unakizungumza kuhusiana na watoto wako? Kitu gani unasema kuhusiana na biashara ambayo unaifanya? Kitu gani unazungumza kuhusiana na kazi ambayo unayo? Kitu gani ambacho unakisema kuhusiana na ujana wako? Biblia inasemaje? Biblia inasema mtu awaye yote haruhusiwi kuudharau ujana wangu. Yoyote yule haruhusiwi kuudharau. Mtu akisema vijana wameharibika, wewe unasemaje? Mimi sijaharibika. Mimi Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12 nimkumbuke Muumba wangu siku za ujana wangu. Kwa siku za ujana nimemkumbuka Mungu, alafu anasema fahari ya vijana ni nguvu za kwao. Kwa hiyo Haitafika hatua nikasema kwamba vijana wameharibika. Kama kweli vijana wameharibika, basi sio mimi. Mimi sio. Mimi Biblia imeniambia niwe kielelezo. Kwa hiyo nitaendelea kuwa kielelezo kwa kila jambo ambalo ninalifanya. Haitafika hatua nikashusha viwango akasema ukiwa mtumishi kijana majaribu ni mengi, changamoto ni nyingi. Hizo zipo labda kwa wengine, lakini mimi ninachokitamka, mimi nataka uzima, mimi sitaki anguko, mimi sitaki eti siku moja niwe kwenye orodha waseme kuna mtu aliwahi kuwepo, kuna dogo aliwahi kutokea. Hapana, haiwezekani. Dogo huyo inabidi awepo, mama huyo inabidi awepo, asiwe mtu wa mahistoria. Sisi tunataka mauti isipate nafasi kwetu. Sisi tunatamka uzima kwenye kila kitu ambacho tunakifanya, kizidi kuleta matokeo chanya, kizidi kuleta mambo ambayo yanajenga. Isitokee hatua eti tukatolewa mifano kwamba fulani aliwahi kuanza kitu fulani hakipo tena. Sisi tutatamka kuanzia sasa hivi tukiwa kwenye hizi level za kawaida kabisa, tunasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Hiyo haitabadilika, labda hiyo ifutwe kwenye Biblia, itoke kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 60 mstari wa 12. Hiyo ikifutwa kwenye Zaburi, basi tutasema kweli hata Mungu ashagailisha, hataki tufanye mambo makubwa. Lakini ikiwa bado imeandikwa, tutapunguza standard, tutaendelea, mawazo yetu yataendelea kuwaza hivyo na vinywa vyetu vitaendelea kuongea hivyo. Kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atajaribu kutuzuia, yoyote yule ambaye atajaribu kusema tutaonaje zitakuwaje ndoto zake, kama ambavyo ndugu zake Yusufu walimfanyia, yoyote yule ambaye atatuweka gerezani kwa kutusingizia kama mke wa Potifa alivyomfanyia Yusufu, yoyote yule ambaye atatuchimbia tundu akaweka simba kama walivyofanya kwa Danieli wakamweka, hawezi kuzuia kitu cha Mungu ambacho kipo ndani yetu kama sisi tutaanza kutamka mambo chanya. Lakini ukiwa hasi, watakunyoosha, watakuonea, watakutesa, watakufanya usifurahie hata uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Muda wote zungumza mambo chanya, muda wote zungumza vitu vikubwa vikubwa ambavyo hata ukieleza saa zingine watu wakikuangalia, wazee ila kuna madogo nao wanaota. Yaani kuna watu ukiwaangalia ni kama dogo na imani ni kweli ni imani, lakini sasa kuna muda tu tunaangalia na mazingira, hamna kuangalia na mazingira. Sisi tunazungumza kile ambacho neno limesema kwa ajili yetu, tunazungumza kile ambacho Biblia imetuhakikishia. Kama kuna hali yoyote ambayo ni tofauti na neno, sisi haituhusu. Yaani haituhusu kabisa. Kwa jambo la msingi mchana wa leo ambalo tutaenda kuliomba leo, tutaenda kujitamkia matamko chanya, ambao hayo matamko chanya yatatuhamisha tena kutoka katika hatua moja ambayo tupo, yatatupeleka katika hatua nyingine kubwa zaidi kwenye maisha yetu. Mungu kuna mahali anataka twende, kuna mahali Mungu anataka tufike, lakini Mungu hawezi kutufikisha mahali ambapo sisi bado hatujaona. Ndio maana Yeremia akaambiwa, unaona nini? Wewe unaona nini kwanza kabla mimi Mungu sijakuonesha vile ambavyo ninataka uwe. Anasema wewe unaona nini? Ukijiona kama vipanzi, wale jamaa wenyewe walipoenda kuipeleleza nchi wakasema sisi tulijiona kama vipanzi. Ukijiona kama kipanzi, Mungu na yeye atakuchukia tu. Lakini ukijiona kwamba sisi hapa ni kweli, wale watu kweli wana nguvu na inawezekana wana sifa nyingi sana, lakini Mungu tuliye naye anaweza kutusaidia, kama ambavyo Yoshua na Kalebu walikuja na taarifa nzuri wakasababisha Mungu wafurahi kutokana na wao, wale wengine waangamizwe. Ni kwa sababu ya namna ambavyo waliamua kutumia vinywa vyao. Kwa hiyo na wewe amua kuwa kati ya wachache. Watu wengi sana kwenye hichi kizazi wamezoea mambo hasi, lakini kumbe watu ambao wanazungumza chanya sio wengi sana. Basi wewe ambao umeungana pamoja nasi mchana huu leo, uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanazungumza mambo chanya muda wote, watakuwa wanazungumza vile ambavyo wanaiona kesho yao, hata kama haijaonekana bado kwenye picha ya damu na nyama. Yoshua na Caleb wenyewe walichagua kusema kwamba hapana jamani, wale watu kuna utaji umewekwa juu yao, pamoja na kwamba ni majitu, pamoja na kwamba yanatisha kweli kweli, lakini bado Mungu anaweza kutusaidia, lakini bado Mungu anaweza kutupigania. Pamoja na kwamba bado sijawa na mtaji mkubwa sana, lakini ninaamini siku moja bidhaa zangu zitaenea hii nchi. Pamoja na kwamba bado sijawa na huduma kubwa sana, lakini najua siku moja mataifa wataijia nuru yangu, wafalme wataijia nuru yangu, watakuja kusikiliza hekima ya kwangu. Hivyo unajitamkia, unasema hivyo, nitaendelea kuwa baraka kwenye kizazi changu, nitaendelea kuwa sababu ya watu kupiga hatua kupitia mimi. Nikiandika tu hata status, mtu mmoja anaguswa, maisha yake yanabadilika. Haina shida ya kusema labda hadi nione mambo makubwa, nione vitu vikubwa ndo nianze kusema kwamba kesho yangu ni bora. Hivi hivi Mwanzo mdogo. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Ayubu? Ingawa mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwisho wako ungeongezeka sana. Kwa kuanzia mwanzo wewe endelea kutamka ule ukuu ambao unataka utokee kwenye maisha yako, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakuwezesha, na Mungu atakusimamia, na kila kitu kitaenda kutokea sawa sawa na Mungu ambavyo alikuwa amekupangia. Lakini ukianza kuzungumza hasi, ndo ile ambayo ilimkuta kuhani Eli. Eli alipoambiwa, vipi mwanangu Samueli, Mungu alikuwa anakuambia nini? Alipoelezwa akasema kama ni Mungu basi mapenzi yake yatimizwe. Kweli yakatokea kama yalivyotokea, lakini wengine walipopewa taarifa mbaya walisimama wakamwambia, Mungu hapana, hapa lazima tufanye negotiation, sisi hatutaki haya mambo hasi yatutokee, na Mungu akawasaidia pia. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe sasa kinywa chako ukitumie kuzungumza nini. Kama tu ni kuzungumza, mimi nitaendelea kuzungumza mambo makubwa, mambo ambayo Mungu mwenyewe kwenye Biblia yake anasema kuna mambo ambayo macho yetu hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Mungu anasema amewaandalia wampendao, wampendao, wampendao. Kuna mambo ambayo macho bado hayajawahi kuona. Kama sasa kuna mambo ambayo jicho la mtu halijawahi kuona, ngoja nikusomee hilo andiko afu tuombe. Ya koroboshinta rabakoza lamanto rabakoza reposinazo teliamanta labakoza lema moja linta labakoza rama sotalia. Wakorinto wa kwanza kala bazento rabakoria. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mungu aliwaandalia wampendao, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Kwa Roho ambaye tunaye, kuna wakati tunaitamka kesho yetu wakati sisi wenyewe hatujui tunatamka vitu gani, kwa sababu yule Roho yupo ndani yetu. Na kuna wakati tunapoomba yeye anasema anaugua kusikoweza kutamkwa. Kuna wakati tunaomba tunatamka mavitu makubwa kabisa, yule Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani yetu anatusaidia kutubebesha huo mzigo, anatuibia siri ambazo Mungu anazo, anatuibia mawazo makubwa ambayo Mungu anawaza kwa ajili yako. Ni Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, soma hapo. Wakorinto wa kwanza male kuja manto rabakoria. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka bado kufanya na wewe. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu bado anataka kufanya na maisha yako, lakini hayo mambo makubwa kuna wakati tumeshindwa kuyapokea kwa jinsi ambavyo sisi wenyewe tumekuwa tukizungumza. Tumekuwa tukizungumza hasi, tumekuwa tukizungumza kukata tamaa, tumekuwa tukizungumza kwa sababu hujauza vizuri jana, basi unajikatia tamaa kwamba mimi siwezi, tuachie tu wakina Mo, tuachie tu kina Baklesa. Inawezekana wewe kesho ndo yule. Sasa kama wewe ndo yule, unaongea nini leo? Inawezekana wewe kesho ndo unatakiwa kuwa mahali fulani kwenye mkoa fulani, usimame uwe mkuu wa mkoa pale, uwe kiongozi fulani mkubwa. Unazungumzaje kuhusiana na kesho yako? Inawezekana wewe ndo mtumishi fulani mkubwa ambaye anafuata. Unasema nini kuhusiana na kesho? Unazungumza nini kuhusiana na baadaye yako? Ili hiyo baadaye ambayo unakuwa unaitamka kila mara, Mungu atumie hivyo hivyo ambavyo unakiri kusababisha matokeo. Daudi yeye hakuwa na kazi ngumu, alichukua tu jiwe. Tunaambiwa alichukua mawe matano laini, lakini tayari kwenye kinywa chake alishatamka kile ambacho anakitaka kitokee. Alipotamka, Mungu alichokuwa anakifanya alikuwa analiangalia neno. Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Kwa hiyo lile neno ambalo alikuwa amelizungumza Daudi likampelekea Mungu kuwashindia wana wa Israeli. Sio kwamba kwa sababu Daudi alikuwa na silaha bora, sio kwa sababu alikuwa ni mtu mzoefu wa vita, lakini kwa sababu ndio kitu ambacho alikuwa anakitamka mara kwa mara. Kwa kile ambacho alikuwa anakitamka, Mungu akuona kabisa, sasa kama dogo yeye mwenyewe amesema, dogo mwenyewe amekiri na ameniamini, dogo mwenyewe ameona kabisa mimi naweza kufanya ili, mimi naacheje sasa kufanya. Kwa na wewe mchana wa leo nataka nione watu ambao watajitamkia mambo ambayo makubwa, vile ambavyo unajiona, vile ambavyo uwaga ukikaa mwenyewe unaangalia, kuna vitu unasema ni mimi natamani miaka 5 ijayo, natamani miaka 2 ijayo, natamani siku moja niwe hapa. Hayo tunaenda kuyatamka kwenye maombi, tunapanda kama mbegu yetu yaendelee kuota, yaendelee kumea, Mungu aendelee kuyamwagilia mpaka yatakapotokea. Bwana wetu alianza kutamka ya kwamba mimi nitalivunja ili hekalu na nitalijenga tena ndani ya siku 3. Wakati huo hajui hata kama ni lini ambapo wakati wake utafika wa kukamatwa, lakini alikuwa anasema kile ambacho anajua wazi kitatokea kupitia yeye. Na sisi kwa msaada wa Mungu tutaenda Fanya mambo makubwa. Tunahama level ya kuwa wanadamu wa kawaida, watu ambao kesho inawakuta kama ajali, watu ambao kesho inawakuta kama bahati mbaya. Tunatoka kwenye kundi la watu ambao maisha yetu yanategemea nini serikali imesema, nini mashirika ya kimataifa yamesema. Leo hata ukitokea ugonjwa wote unatakiwa usije wewe kwako kufanya uanze kuogopa. Mimi siwezi kufa, mimi nitaishi, haijalishi kuna kitu gani kinaendelea. Biblia inasema sitakufa bali nitaishi na nitaendelea kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Mimi nitakuwa kati ya watu wanaosimulia ubaya wote ambao utakuwa unapangwa kutokea, mimi haunihusu. Mimi ninachokijua nimetumwa kazi hapa duniani na siwezi kuondoka kabla sijatimiza ile kazi. Ndio maana Daudi alipotimiza kusudi la Bwana kwenye kizazi chake akalala, na mimi kusudi ambalo nimetumwa bado sijalitimiza. Kwa hiyo siwezi kulala kwa chochote, siwezi kulala kwa ajali, siwezi kulala kwa chochote kile. Hakuna namna ambavyo shetani anaweza akanifanya nilale. Mimi bado ninaendelea na Mungu wangu, na Mungu ataendelea kusimama, na Mungu ataendelea kunitetea. Na mchana wa leo tena tunaenda kuhamishwa, tunatoka katika hali ya unyonge tunaenda katika hali bora. Kama kuna maneno hasi tuliwahi kujitamkia, kama kuna maneno hasi tuliwahi kutamkiwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mchana wa leo tunayabatilisha hayo maneno, lakini tunaendelea kukiri ushindi, tunaendelea kukiri mafanikio, tunaendelea kukiri ubora katikati yetu. Hatutakuwa watu ambao tunalalamika. Sisi tumekubali kuwa majibu, maana watu ambao wanakuaga majibu hata saa zingine huwa hawazaniwagi. Ni watu tu wa kawaida kama wewe, ni watu ambao muda mwingine wanaonekana wanapenda sana ibada, lakini ndio hao Mungu huwa anawatumia. Angalia kati ya Yakobo na Esau, tunaambiwa mwanaharakati alikuwa ni Esau. Esau alikuwa bize kwenye mawindo huko, anawinda wanyama, anapambana huku na kule, lakini Yakobo alikuwa ni mtu mtulivu, amekaa hemani. Lakini huyo huyo mtulivu ndiye Mungu akaja kumtumia akamfanya kuja kuwa taifa kubwa. Mpaka leo kuna taifa linaitwa Israeli kwa sababu ya mtu mmoja ambaye yeye alichagua maisha yake kwamba mimi nitaendelea kumtumikia Mungu, wakati blaza yeye yupo bize, yupo kwenye mawindo huku na kule, anatafuta swala, anatafuta nini na nini, mimi natulia zangu hemani. Anatulia hemani. Biblia ndivyo ambavyo inasema Yakobo alikuwa ni mtu wa hemani. Kwa kuna namna, lakini Yakobo alikuwa anaona kesho yake. Ndio maana blaza alipokuja ana njaa akamwambia, kama unataka nikupe chakula changu basi niuzie haki ya mzaliwa wako wa kwanza. Na yeye blaza bila kufikiria akasema sawa, mimi kwa nini nife? Uzaliwa wa kwanza utanifaa nini? Kwa kuna namna Yakobo kwenye moyo wake kuna picha alikuwa nayo kwamba aha, kuna haki mimi natakiwa kuwa nayo ili nifike kule mbali ambako Mungu alinikusudia. Kuna kitu cha tofauti ninatakiwa kukivaa ili hicho kitu kikiniingia ndani yangu nifike kule mbali. Lakini huyu Esau yeye alikuwa anazungumza tu, kinywa chake kinasema utanifaa nini uzaliwa wa kwanza? Kwa mauti ikamtokea kuanzia pale. Ingebidi inawezekana Esau ndo angekuwa taifa, lakini hakuwa taifa kubwa, amekuwa ni kitaifa cha Edomu cha kawaida kabisa. Ni taifa ambalo sio kubwa kama ambavyo lipo taifa la Israeli leo. Kwa hiyo kumbe hata na wewe kuna maamuzi unaweza ukayafanya leo, kuna maombi unaweza ukayaomba leo, kuna matamko unaweza ukayatamka leo ambayo hayatakusaidia tu leo, yataendelea kukusaidia kwenye maisha yako yote, yataendelea kusimama kwamba huyu mtu aliwahi kuombaga, huyu mtu aliwahi kutamkaga, kwa sababu mauti na uzima vipo kwenye ulimi wake. Aliwahi kutamka kwamba yeye hatakuwa mtu wa kawaida, aliwahi kutamka kwamba biashara yake haitaishia tu kwenye mtaa wake, aliwahi kutamka kwamba biashara yake haitaishia kwenye kijiji chake. Aliwahi kutamka ya kwamba watu kutoka mbali watatafuta bidhaa zake. Aliwahi kutamka kwamba akiweka vitu vyake mtandaoni watu watavifuatilia, watu watajifunza, watu watanunua kutoka kwake. Aliwahi kujitamkia kwamba atakuwa na uzao mwema. Aliwahi kujitamkia kwamba atakuwa na ndoa njema. Aliwahi kujitamkia kwamba hatakuwa maskini. Alitamka ya kwamba atakuwa tajiri sana, atakuwa mbali sana, atatenda mambo makubwa. Aliwahi kujitamkia kwamba atakuwa sababu ya watu wengi kumfurahia Mungu, atakuwa sababu ya watu wengi kuona kwamba hakika Mungu yupo, kwa sababu ya vile ambavyo mtembeo wa Mungu utakuwa unapita na yeye kwenye maisha yake, watu watamfurahia, atakuwa msaada kwa wengi. Aliwahi kutamka ya kwamba sitakuwa mzigo. Aliwahi kutamka kwamba nitakuwa majibu kwenye kizazi changu. Vile ambavyo unatamka leo, vile ambavyo unasema leo, hicho ndicho ambacho kinaamua kesho yako iweje. Malako sotarabakoria.
Aleboshantarabakoza repokonta labakalia rapasoto blanakizo masoto labakanta rabakoria ribashantarabakoria ramamashetelebokoza rapakanto rabakoria karabashetelentoria rapakanto rabakoza. Enda kutamka tu maneno chanya kwa ajili yako, endelea kusema vile ambavyo unataka kesho yako iwe, endelea kuzungumza, endelea kusema, kwa sababu mauti na uzima vipo kwenye uweza wa ulimi wako. Wewe endelea kutamka. Rakota linta labakoza. Ni kweli inawezekana babu zangu hawajawahi kufika ninapotaka kufika, inawezekana baba zangu hawajawahi kufika, inawezekana watu ambao ninatoka nao mkoa mmoja hawajawahi kufika, inawezekana watu ambao ninatoka nao nchi moja hawajawahi kufika. Mimi sijui kuhusiana na wao, sijui ni jinsi gani ambavyo wanamtazama Goliati, sijajua ni jinsi gani ambavyo wanayatazama matatizo ambayo tunayapitia kama nchi, sijajua wanawaza nini juu ya Bwana. Mimi ninachokiwaza, Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote, Mungu anaweza kumtumia yeyote kuwa majibu, hata yule ambaye hakuzaniwa Mungu anaweza kufanya kazi na yeye. Unadhani basi kuna watu waliowahi kuzaniaga Yesu ndiyo mwokozi wa ulimwengu? Watu walikuwa wanamuona tu ni mhubiri wa Injili, walikuwa wanamuona tu ni kijana wa Yusufu, walikuwa wanamuona ni mtoto wa seremala, walikuwa wanamuona tu ni ndugu yake na Yuda, ni ndugu yake na Yakobo, walikuwa wanamuona ni ndugu yake ya Yohana, walikuwa wanamuona hivyo, lakini hawakujua ndani yake amebebeshwa majibu ambayo yataugeuza ulimwengu. Kitu gani ambacho kilimsaidia aendelee kubaki kwenye lile kusudi ambalo Mungu alimpa? Kilichomsaidia ni vile ambavyo yeye alikuwa anazungumza, kilichomsaidia ni vile ambavyo yeye alikuwa anaongea, kilichomsaidia alikuwa anaujua utambulisho wake, hakuwa anazungumza chini ya utambulisho wake. Hata walipomjaribu kumkejeli, kejeli hazikumfanya ashushe viwango, kejeli hazikumfanya akate tamaa, aliendelea kutamka, aliendelea kuisema kesho yake. Alebo shantarabalinto labakoza remakonta labakajo ramamama sotelinta ropokonta labakajo rimakanta labakoza. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukashusha viwango, hakuna namna ambavyo tunaweza tukaiona kesho kama ajali. Kesho yetu itakuwa bora, kesho yetu itakuwa ya maana, kesho yetu itakuwa ya matokeo makubwa. Karabashenterebokoza rimakanta labakoza. Hatujazaliwa kwa bahati mbaya. Yanamazo lentarabakoza repokonta rabakario antore bahanta rapapashantarabadia. Kwenye eneo lolote ambalo Mungu amekuweka, endelea kumwambia Mungu unifanye kuwa majibu, maana Mungu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi ukasitirika ukiwa juu ya mlima, lakini sisi ambao ni nuru tunapoangaza mahali popote tunapokuwa, kwa jina la Bwana Yesu. Rapakanta rabadia rimakanta rabakoza ramakanta rabakoza yanta rabakajo linto lekozonta rabakoria. Mungu azidi kukusaidia, akupeleke kwenye kile ambacho moyo wako unakiona kabisa ni wewe, unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo, haupo tofauti na unavyojiona wewe, sio unavyokuona watu wengine. Wewe unavyojiona, wewe unajiona ni nani? Wewe unajionaje? Kalaso kotaya. Watu wanaweza wakakuona kwa namna tofauti tofauti. Yesu aliwahi kuwauliza wanafunzi wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Watu walikuwa na utambulisho mwingi kuhusiana na Yesu. Wengine wakasema ni Elia, wengine wakasema ni Yohana, wengine wakasema ni nabii yule, lakini hawakuwa na utambulisho sahihi kuhusiana na Yesu. Lakini Petro aliposema, Yesu akamwambia Petro, sio damu na nyama vilivyokufunulia haya, ila Baba yangu aliye mbinguni. Sasa yule Roho ambaye anatushuhudia ndani yetu, Roho ambaye anasema ya kwamba yale mambo ambayo macho hajawahi kuona, yale mambo ambayo masikio hajawahi kuona, yale mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao yapo mbele yetu. Kuna mambo dunia haijaona bado, kuna vitu dunia haijaona bado, kuna aina ya mtembeo wa Mungu bado haujaona. Umesoma tu Matendo ya Mitume, namna ambavyo hata wapishi walikuwa wanatembea na nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida. Kina Stefano walikuwa wanatembea na nguvu zisizokuwa za kawaida. Kina Petro walikuwa wanapita vivuli tu vinaponya. Hayo umeyasikia, bado hujayaona kwenye kizazi chetu, na inawezekana yametokea, lakini yametokea kwa uchache sana. Lakini hata hayo Mungu anaweza kufanya na wewe, anaweza kukutumia hata wewe ambaye upo hapa kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo. Kikubwa nini unatamka ya kwamba Mungu, mimi nataka na mimi niwe sehemu ya watu wako katika hizi nyakati za mwisho ambao utawatumia kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Nitakuwa mfanyabiashara lakini aliyejaa nguvu za Mungu, nitakuwa mfanyakazi lakini aliyejaa nguvu za Mungu, kama kina Ai katorina akanterabakosa rakanterabakosa. Hatusikii mahali Ayubu alikuwa ni mhubiri wa Injili, lakini tunaambiwa Ayubu alikuwa tajiri na alikuwa analima, alikuwa anafuga, lakini Mungu alimtajirisha, lakini bado aliendelea kuwa na sifa njema. Kwa hiyo kumbe naweza nikawa hata nisiwe mhubiri wa Injili, naweza nisiwe mtu ambaye nasimama madhabahuni, lakini nimejaa nguvu, lakini nimejaa uweza, lakini nimejaa matendo makuu ya Mungu, nimejaa ishara na ajabu. Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote, kikubwa tu awe tayari. Ndio maana mauti na uzima vipo kwenye uweza wa ulimi wako. Kama pepo zinaweza kunikaba nikiwa nimelala, kama pepo zinaweza zikanikaba, na mimi ninaweza kuamua ya kwamba kwa sababu Biblia imesema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, nabadilisha gia angani, na hama kutoka mtu ambaye anaonewa na pepo, naamua kulipa gharama ya kwamba sitaki tena kuenda kusumbuliwa na nguvu za giza, naanza kuzisurubu kama alichokifanya Yesu kwenye kile kitabu cha Marko. Tunaona jinsi ambavyo pepo zenyewe zilipomuona zikamwambia, kwa nini watutesa kabla ya muda wetu? Haiwezekani shetani aendelee kunitesa, haiwezekani nguvu la giza ziendelee kunitesa, haiwezekani magonjwa yaendelee kunitesa wakati mauti na uzima vipo kwenye uweza wa ulimi wangu. Kwa nini niendelee kutamka kwamba mimi ni wa kuota mandoto mabaya? Shakaba malaka tozeda makanta. Inawezekanaje shetani anaendelea kunitesa wakati ulimi wangu huu niliopewa unaweza kutamka mauti kwa ajili ya nguvu za giza, unaweza kutamka mauti kwa ajili ya nguvu za kichawi. Hakuna uchawi na uganga ambao unaweza kufanikiwa juu ya maisha yangu. Hilo neno naweza kutamka. Kama naweza kutamka hayo, kama naweza kuyasema hayo, kwa nini naendelea kuteseka? Kwa nini adui anaendelea kuyakamata maisha yangu? Inawezekana sikuwa najua, inawezekana nilikuwa natamka mauti, inawezekana nilikuwa natamka kukata tamaa, inawezekana nilikuwa najiona mimi ni wa kawaida, kwa hiyo nazungumza vile ambavyo najiona nje, lakini nimesikia mchana wa leo ya kwamba kumbe ulimi wangu naweza nikautumia kwa ajili ya kutamka mambo mazuri, naweza nikautumia kwa ajili ya kutamka vitu vikubwa, ninaweza nikaisema kesho ambayo bado sijaiona kana kwamba imekwisha kutokea. Maana hiyo ndiyo tabia ya Mungu wangu. Mungu wangu hajawahi kuongea vitu kwa sababu vimeshakuwa, lakini aliposema nuru ikatokea, aliposema miche ilikuwa haijaota kwenye ulimwengu wa mwili, lakini rohoni miche ilikuwepo tayari. Aliposema tumfanye mtu kwa sura yetu, akuwa mtu ameshatokea, lakini kwa sababu alishamtamka, mauti haikuwa na nafasi, lakini uzima ukapata nafasi. Rakositala bantere akanto palabadia rekosianta rapakanto rabakosa rikoroboshenterebokodia rapakonta rabakazo ramakanto labadia akanto rabakausa. Sitakuwa miongoni mwa watu ambao wanatumia kinywa chao kulalamika. Sitakuwa miongoni mwa watu ambao wanatumia kinywa chao kuzungumza maneno ambayo yanawavunja moyo watu wengine. Sitakuwa miongoni mwa watu ambao wanazungumza mambo hasi. Sitakuwa miongoni mwa hao watu. Nitakuwa miongoni mwa watu ambao nikisimama, hata kama watu wote wanasema hii haiwezekani, mimi nitasema inawezekana, maana siwezi kwa uwezo wangu, lakini sawasawa na neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, mambo yote ninayaweza katika yeye Mungu ambaye ananitia nguvu, yawe magumu yawe rahisi. Siyawezi kwa sababu ya elimu yangu, siyawezi kwa sababu ya hela nilizonazo, siyawezi kwa sababu ya kipawa ambacho ninacho, lakini ninayaweza katika yeye Mungu ambaye ananitia nguvu. Kwa hiyo hakutakuwa na jambo lolote ambalo litanishinda, maana Mungu wangu yeye hajawahi kushindwa. Mungu wangu yeye anaweza mambo yote. Kwake yeye aliweza kuziumba mbingu na nchi na vyote ambavyo vinaijaza. Hawezi kushindwa kuumba jambo lolote jipya kwenye maisha yangu. Kantarabakazorinto Kalento rabakoza lamanta ripakoria manto rabakoza. Kinywa changu hakitajaa malalamiko, kinywa changu hakitajaa manunguniko, kinywa changu hakitajaa kukata tamaa. Ashagalinta ropokonta rabakoza repokonta labadia ropokonta rabakoza. Nitaendelea kuisema ile njozi ambayo Bwana amenipa, nitaendelea kuisema juu ya mnara ya kanto rabakazo, ile kesho kubwa ya utukufu ambayo ipo mbele yangu, nitaendelea kuizungumza. Hiyo ndio ambayo itaniongoza, hiyo ndio itanipa ujasiri, hiyo ndio ambayo itanipa kusonga mbele, hiyo ndio ambayo itanipa kujua ya kwamba ni kweli inawezekana sasa hivi sina kitu, lakini siku moja watu watanitafuta kwa ajili ya kuijia nuru yangu. Rasha katai kaba akatatayaba akantopala akatataba Akataida akantarabakoza, nitakula matunda mema ya ulimi wangu, nitaendelea kutamka, nitatenda mambo makuu, nitaendelea kutamka, nitaendelea kutamka, nitaendelea kutamka. Hata kama watu ambao wanaaminiwa watakata tamaa, sitakuwa miongoni mwa wanaokata tamaa, sitakuwa miongoni mwa watu ambao wanasita. Rekontarabakoza, kesho yangu ni bora, kesho yako ni bora, kesho yako ni bora. Watoto wako watakuwa watu wakuu sana, watoto wako watafanya mambo makubwa sana. Lakozinta palagadia rekontarabakoza, kizazi cha Wakristo waliojaa nguvu, watu waliojaa Mungu ambao wamesimama kwenye nafasi zote. Wanaosimama kwenye siasa watatoka katika nyumba ya Bwana, wanaotawala kwenye eneo la uchumi watatoka kwenye nyumba ya Bwana, wanaotawala kwenye sayansi na teknolojia. Hatutaingia mitandaoni tukakutana na mapicha ya uchi kwenye kila matangazo, tukakutana na mapicha ambayo yapo kinyume na maadili. Tutaingia mitandaoni tutakutana na matangazo yaliyojaa, yamejaa maneno ya Mungu. Watatokea hao watu ambao watakuwa na mitandao mikubwa ambayo inazidi Facebook, inaozidi mitandao mingine yote, kwa sababu mauti na uzima vipo kwenye uweza wa ulimi wetu. Watu kama kina Bezaleli watatokea, watu ambao wana akili za moyoni kwa ajili ya kubuni kazi njema, kwa ajili ya kubuni vitu vikubwa, kwa ajili ya kuanzisha mambo makubwa, kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yataleta mageuzi kwenye huu ulimwengu. Watatokea viongozi bora kutoka kwenye nyumba ya Bwana, watu ambao watakuja na masuluhisho ya maisha ya watu, watu ambao watakuwa wanafanya sio kwa ajili wapate mshahara peke yake, watakuwa wanafanya kwa ajili ya kusaidia kanisa la Mungu. Watumishi wa Mungu wa kweli wataendelea kutokea, watu waliojaa majibu, watu waliojaa siri za Mungu, watu ambao watawavusha watu wa Mungu. Aikatoske banta. Hivyo ndivyo tunatamka kwa ajili ya taifa letu, hivyo ndivyo tunatamka kwa ajili ya watumishi wa Mungu na watu wa Mungu katika biashara, katika kazi zao, katika familia, katika eneo lolote la maisha yetu. Adui hataendelea kuonekana ana nguvu sana, giza halitaendelea kutawala, kwa sababu tukalento rabakoza. Huu ni mchana wetu wa uhamisho. Neno la Mungu linatuambiaje? Neno linatuambia usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuzivue silaha za giza, tuvae silaha za nuru. Silaha ya nuru ni pamoja na namna ambavyo unasema. Mungu alitumia kinywa kama silaha ya kuleta nuru. My God, akano makazo, alitumia kinywa chake akasema na iwe nuru, nuru ikatokea. Rikoroboshentapalanto Alabashenterebakozalinta rapakantorabazinto koria ropokonta labakoza yanta balina kazo. Yote ambaye alikuwa anawaza tutafeli, aache au maamuzi, amefeli tayari yeye, amekwama tayari yeye. Yote ambaye alikuwa anafikiri atatuzuia, amefeli tayari, ameshazuiliwa. Maneno yote ambayo alikuwa yanatamkwa kwa ajili ya kutufanya tusifike kule mbali, hayo maneno na huo ulimi ambao uliinuka tumeuhukumu, hauwezi kutuzuia. Hakuna mfumo wote ambao utatuzuia, hakuna sheria yoyote ile ambayo itatungwa kinyume na watoto wa Mungu ambayo inaweza kutuzuia. Danieli hajawahi kuzuilika. Walipomtungia sheria asiombe, akaomba mara tatu na hakuna namna alizuilika. Zaidi Mungu wake akapata ushindi, Mungu wake akatukuzwa zaidi, Mungu wake akasifiwa zaidi. Shadrach, Meshach na Abednego hawakuwahi kuzuiliwa na chochote. Kinywa chao kiliendelea kutamka ya kwamba Mungu atatusaidia tu, Mungu atatusaidia tu. Hata katikati ya hili tanuru ambalo limewekwa mbele yetu, bado Mungu anatusaidia. Haijalishi ni mipango gani itawekwa, haijalishi kuzimu imejipangeje kutuzuia, haijalishi wenye vitu kama vya kwetu wamewahi kuangushwa na dhambi za aina fulani, lakini sisi hatutakuwa miongoni mwa watu ambao tutaanguka kwenye huo uovu. Hatutakuwa miongoni mwa watu ambao tutaingia kwenye rekodi ya kushambuliwa na nguvu za giza, ya kuishia njiani. Tutapiga hatua, tutaenda mbele, tutamletea Mungu mavuno, kwa sababu kwanza mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tunapopatikana watu ambao tupo tayari kumwakilisha Mungu, tunapotokea watu ambao tunamtaka Mungu ayatumie maisha yetu kama kielelezo, azitumie familia zetu kama kioo. Mtu mwingine akiangalia jinsi unavyoishi kwenye familia, amtamani Mungu uliye naye. Malako sotela balento lemanto praga linto koja lemako zete lemahato rapakalia manto rabakoza. Jitamkie yale ambayo unataka yatokee kwako, jitamkie vile ambavyo unataka kuiona kesho yako. Tamka, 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 usitamke mambo madogo. Yule mwanamama alipomfuata nabii wa Bwana akamwambia, nenda ukavitake vyombo, usivitake vichache, usitamke mambo madogo madogo. Shakaraba lekana Anto. Isaya inatuambiaje? Ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuijia. Alafu mataifa ndio ambao wataijia nuru yangu, sio tu watu wa mtaani kwangu, sio watu tu niliosoma nao advance, sio watu niliosoma nao Mzumbe peke yake, sio watu ambao nimekutana nao mahali hapa. Mataifa wataijia nuru yangu, watatafuta habari zangu, wataulizia duka langu, wataulizia biashara yangu, wataulizia vitu ambavyo vingine niliandikaga miaka mingi iliyopita, wataniambia kwamba hichi kitu uliwahi kuandika kimenipeleka mbali. Wai kabara akadabaya akatatata akarabadia akantorabakoza rikontarabakoza Aleboshantarabakoza ramakantarabakoza. Tumia ulimi wako kuitamka kesho yako. Tamka ushindi kwa habari ya kesho yako. Tamka mambo bora kwa ajili yako. Tamka mambo bora kwa ajili ya familia yako. Tamka kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tanzania, wewe sio mnyonge. Tanzania, wewe ni shujaa. Mungu alikutunza kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi. Kalaso torabadia haterintorabakoza. Hatujazaliwa bahati mbaya kwako Tanzania. Wewe Tanzania umebarikiwa na Bwana. Kalako zeketaya ropanta kalia. Tunakupenda Tanzania, maana katikati yako tutafanikiwa, maana katikati yako wewe dunia itajua kwamba yupo Mungu wa kweli. Dunia itajua kwamba wapo watumishi wa Mungu. Dunia itatambua kwamba yupo Mungu mwenye nguvu, Mungu wa miungu, katikati ya hili taifa, katikati ya familia yako, katikati ya chochote ambacho unakifanya, watu watatambua kwamba kuna Mungu aliye hai. Mungu atakushangaza sana, Mungu atakushindia sana. Na hili ndilo neno la Bwana kwa ajili ya maisha yako. Chochote ambacho umekitamka, chochote ambacho umekisema kwa imani, kikawe sehemu ya maisha yako. Malezo keidamai antora ramaso telinto baliko yantola bakoza. Chochote ambacho inawezekana umekiandika hapa au haujakiandika, lakini unamwamini Mungu, ile ndoto kubwa ambayo ipo ndani yako, hiyo acha ikatokee katika jina la Yesu. Malezo kota blagadia asha kanta ramano koza blena kizo malako zinta. Unaweza ukaendelea kuomba hata baada ya sisi kutoka live hapa. Yatamkie maisha yako, yaambie maisha yako kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Uambie huu mwili ambao wenyewe utabaki duniani, haujui kuna mtu alitoka mbinguni ambaye ana mission maalum. Uambie huu mwili usijiangalie jinsi ulivyo dhaifu, usijiangalie jinsi ulivyo mwembamba ukajua labda wewe ni mtu wa kawaida. Uambie kuna jasusi la mbinguni lipo humo ndani, kuna mtu wa mbinguni ametulia humo ndani. Huyo kuna kazi ametumwa, huyo hakuna mtu mwingine anayemjua, huyo anajulikana na Mungu peke yake. Huyo ndiye ambaye ametumwa kazi, huyo ndiye ametumwa majibu, huyo ndiye ambaye ametumwa kuleta mageuzi kwenye ulimwengu. Na mimi ninamuombea huyo mtu wako wa ndani aamke tena kwa upya, akuharakishe kuanza kufanya kile ambacho Mungu alikutuma kukifanya. Na Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana, Mungu akupe hatua kubwa zaidi kwa utukufu wa jina la Yesu. Tenda mambo makubwa, ushangaze ulimwengu, ishangaze dunia yetu. Watu wajiulize, mbona huyu mama umri umeenda, amewezaje kufanya jambo hili? Mbona huyu kijana tulikuwa tunamchukulia wa kawaida, amewezaje kufanya mambo haya? Waambie niligundua kwamba ulimi nilionao naweza nikautumia kuumba chochote, na nilipoanza kutumia kwa imani nimeona mabadiliko makubwa katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kwenye maombi haya. Ndio tumemaliza hivyo. Utafikiri ndio tunaanza, lakini wakati ni ukuta. Muda umetukimbia. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye umejiandaa kwa ajili ya kumtolea Mungu wako sadaka tena mchana huu wa leo. Namba yetu ya sadaka ni 0717258287. Unaweza ukatuma sadaka yako hapo, na Mungu atakuwa anakubariki sana, na Mungu atakuwa anakuinua sana sana. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, zaidi ni mtukuze sana Mungu kwa ajili ya neema ambao ametupa mchana wa leo na kwa ajili ya hatua ambao ametujalia tena. Ninaamini kabisa kuna mahali tunaenda. Hicho ndicho ambacho ninakiamini. Haiwezekani tuombe kama hivi alafu Mungu atake tuwe tunapoteza muda. Haiwezekani. Kuna mahali Mungu anatupeleka, na kwa sababu kuna mahali Mungu anatupeleka, wewe ukitoka hapa endelea kuishi hivyo. Hiyo mentality isitoke kichwani mwako. Endelea kujitamkia ushindi wakati wote, wakati wote, wakati wote, wakati wote, na utamuona Mungu. Bwana akubariki sana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umenipa kuomba na watoto wako, kujifunza. Asante kwa sababu mauti na uzima vipo katika uweza Wa ulimi wa kwetu, na yeye ambaye anaupenda ulimi atakula matunda yake. Tumechagua kula matunda mema kutokana na ndimi zetu. Tumechagua Bwana kuvuna ushindi, tumechagua Bwana kuvuna matokeo makubwa. Tunaomba utusaidie. Watu wako wengine wataenda kukutolea sadaka zao. Baba, ninaomba ukawabariki, naomba ukawainue, ukawape hatua nyingine kubwa zaidi kwenye maisha yao. Asante kwa ajili ya mchana wetu huu mzuri. Endelea kuwatunza watu wako, wakazidi kuuona wema wako, wakazidi kuziona baraka zako, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen, amen, amen.